Maana ya kurudishiwa?
What is the meaning of restoration?
Nini maana ya urejesho?
What is the meaning of restoration?
Tunaposema nyota inarejeshwa,
When we say your star is being restored, what do we mean?
tunamaanisha ulikuwa na kitu
It means that you had something, but it was taken away.
lakini kimechukuliwa. Ulikuwa na kazi lakini kazi imechukuliwa.
You had a job, but the job was taken away.
Ulikuwa na utumishi lakini utumishi umechukuliwa.
You had a ministry, and the ministry was taken away.
Ulikuwa na kibali lakini kibali kimechukuliwa.
You had favor, but the favor was taken away.
Ulikuwa na pesa lakini sasa hauna pesa.
You had money, but now you have no money.
Mungu anasema nitarudisha.
God is saying, I will restore.
Na hizi siku tatu
And in these 3 days, I see your wealth being restored.
ninaona mali za mtu zinarudishwa. Ninaona mali za mtu zinarudishwa.
I see your wealth restored.
Naona nyota ya mtu inarudishwa.
I see your star restored.
Inua mikono useme, kuanzia siku ya leo nyota yangu irudishwe.
Lift up your hands and declare, from now, my star will be restored.
Ongea kwa sauti yote.
You speak in a loud voice and say, from today, my star must be restored.
Sema kuanzia leo nyota yangu irudishwe. Nyota ya afya
My star of health must be restored.
irudishwe. Kuna watu wanapewa afya leo.
There are people who are getting their health today.
Kuna watu watatoka hapa na kazi leo.
You are going to leave this place with a job.
Kuna watu wananiangalia kwa njia ya mtandao, wanarudishiwa afya yao.
There are people watching me online. Your health is being restored.
Popote ulipo, saa imefika.
Wherever you are, the time has come.
Ile nguvu
The power of God that raised Jesus from the grave is going to penetrate again.
iliyotoa Yesu kaburini ikamrejesha tena, itarejesha nyota yako, itarejesha kibali chako, itarejesha ndoa yako.
It's going to restore your star. It's going to restore your favor. It's going to restore your marriage.
Inua mikono, sema irejeshwe.
Lift up your hand and say, may it be restored.